Akichangia kwa hisia huku akishangiliwa na baadhi ya wajumbe wa bunge maalum la katiba, huku akionekana dhahiri shairi kuwajibu viongozi wa Ukawa, mwenyekiti huyo wa TCD ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha UDP na mjumbe hai wa bunge maalum la katiba, Mheshimiwa John Mimose Cheyo, amesema Rais Dr. Jakaya Kikwete hana mamlaka ya kusitisha bunge hilo kwa kuwa swala hilo lipo kisheria na kwamba makubaliano yao na rais ni kuwa bunge liendelee hadi hatua ya katiba inayopendekezwa na suala la kusitisha bunge halipo katika makubaliano yao ya Jumatatu ya Septemba 8.
Na wote tukakubaliana haiwezekani Mheshimiwa Rais akasimama sema kesho bunge limesitishwa. Haiwezekani. Hata wewe uko mwendeshaji wa Scania, uko kwenye mteremko, imejaa mzigo, hebu jaribu kupiga breki, utafika wapi? Tuwe waungwana. Itoshe mimi kusema yale niliyotangaza kwenye vyombo vya habari, hayo ndiyo makubaliano.
Mmoja wa viongozi wa kongwe hapa nchini, Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, akichangia kuhusu sura zilizowasilishwa na kamati za bunge maalum la katiba, amesisitiza juu ya suala la haki za binadamu kuwagusa kikatiba wananchi wa ngazi ya chini, hasa hohehahe, tofauti na ilivyo sasa ambapo wanaofaidi haki hizo ni walio nacho.
Wa Afrika katika nchi mbalimbali, haki, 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 lakini wanaofaidi haki hizo katika nchi hizo pamoja na kwetu ni wale ambao ni wenye nacho, watu ambao wanashindwa kuwa na hakika ya chakula cha kesho. Hizi haki ni hadithi kwao.
Aidha, suala la raia pacha pamoja na maadili ya uongozi ni sura pekee ambazo zimeonekana zaidi kutawala vinywa vya wajumbe, huku wakitaka katiba itamke namna ya kuwashughulikia viongozi wabadhirifu wa mali za umma na wanaotumia madaraka yao vibaya.
Nchi bado ni nchi maskini na watu wake sisi wote ni watoto wa maskini, na viongozi wetu lazima wafanane na hali yetu ilivyo. Si vibaya mtu kuwa na fedha kama hizo fedha amezipata kwa halali na anaweza kueleza amezipataje. Maana ukiwa na fedha yako ambayo umepata halali, wala huna haja ya kuificha kokote, watu wanajua ni yako.
Hii biashara tuachane nayo hii. Tusiuze nchi kwa bilioni 800 ambazo tutapata kwa watu wa diaspora. Hapana. Tufike mahali tuwaambie watu hili haiwezekani, full stop. Sasa tunaogopa nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Watu hakuna hii. Biblia imekataza uraia wa nchi mbili.
Mjadala wa ripoti kadha wa kadha ambazo zimeshakabidhiwa humu bungeni ndio shughuli ambayo inaendelea humu bungeni kwa siku ya tatu sasa. Emmanuel Buhohela, ITV, Dodoma.